Tunafahamu kwamba Afrika ni bara la pili kwa ukuaji wa haraka wa kwenye miji baada ya Asia. Kwa hiyo ukuaji huo unaendana na changamoto nyingi sana, na changamoto mojawapo ni namna ya kuhakikisha kwamba mazingira ya kuishi yanakuwa stahimilivu na watu wanaishi katika mazingira ambayo yanastaha. Tunafahamu kwamba changamoto kubwa ya ukuaji wa haraka kwenye miji ni pamoja na upatikanaji wa huduma, lakini masuala mazima ya hali ya usafi na kuhakikisha kwamba watu wanaishi katika mazingira ambayo yanastahiki. Na tunafahamu zama hizi ambazo tunaishi kuna kuwepo na ukuaji wa haraka wa miji, lakini pia kuna mabadiliko ya tabia nchi ambayo yameleta changamoto kubwa sana kwenye masuala mazima wa miundombinu iliyoko mijini na masuala ya upatikanaji wa huduma. Kwa hiyo mkutano huu ni mkutano wa kimataifa ambao umeandaliwa na mradi ambao unafadhiliwa na serikali ya Ubelgiji, na mradi huu una thamani ya euro milioni 6 ambapo ni takriban bilioni 16.2 za Kitanzania. Na mradi unajikita kwenye kujenga uwezo wa nchi za Kiafrika katika kusimamia uendelezaji wa miji ambao ni stahimilivu na endelevu. Na nimepata taarifa kwamba wataalam takriban 44 kutoka Chuo Kikuu cha Ardhi watapata PhD zao, lakini wataalam pia 25 watapata ufadhili wa kusoma masomo ya shahada ya pili. Na pia kuna miradi mbalimbali ambayo imeandaliwa kwa ajili ya kufanya tafiti za namna bora ya kujenga miji ambayo itakuwa ni stahimilivu na endelevu. Na pili ni kwamba mradi huo unawezesha wataalam kutoka nchi mbalimbali kuweza kukutana na kubadilishana uzoefu wa namna nzuri ya kuplan miji yetu. Na kama ambavyo nimesema, miji inakuwa kwa haraka kwa sababu ya ukuaji au ongezeko la binadamu linaenda kwa kasi, kwa maana ya population ina grow kwa kasi. Lakini pia kasi ya ongezeko la watu kuhama kutoka vijijini kuja mijini inaongezeka. Kwa hiyo na sababu zinaeleweka kwamba mijini zinapatikana huduma bora zaidi kuliko vijijini. Kwa hiyo tunatakiwa tuwe na mtazamo kwamba huo ndio ukweli ambao tunapaswa kuishi nao, na impact yake ni kwenye changamoto za kwenye miji. Watu wanahama vijijini wanakuja mjini, binadamu tunazaliana kwa kasi, na tunahitaji sasa kuwa na ujuzi wa kuweza kuplan vizuri namna miji yetu inapaswa kukua. Na tunafahamu kwenye ukuaji wa miji unaongozwa na sera, na sera hizi zinatakiwa ziwe informed na matokeo ya watafiti. Kwa hiyo tunachokiona ni kwamba huu mradi kwa sababu unajikita pia kwenye kuwezesha tafiti kufanyika na pia kujenga uwezo wa kitaalamu wa watu wetu, utatusaidia sana kuweza kuplan vizuri jinsi ambavyo miji yetu inapaswa kukua, na kuplan kwa maana ya kwamba tusisubiri watu waanze kukaa kwenye maeneo ambayo hayafai kukaa alafu baadaye tuanze kuwatoa. Kwa hiyo ni fursa nzuri kwa nchi yetu kama Tanzania ya kuweza kujenga uwezo wa wataalamu wetu, kuweza kuishauri serikali namna ya kusimamia ukuaji wa miji yetu, ili basi miji yetu iweze kukua kwa namna ambayo itakuwa ni endelevu. Lakini pili, tumeona kwamba miji mingi iko karibu na maeneo yenye maji, na sababu ni rahisi tu kwamba maji ni uhai, na ndio maana tunaona Dar es Salaam imekuwa kwa kiasi hicho kwa sababu ya uwepo wa bahari. Na tunapaswa kujua namna ya kuishi na maji na sio kupigana na maji. Kwa hiyo tafiti hizi ambazo zinafanyika kwenye mradi huu, lakini pia fursa hii ya mkutano ambao umeleta wataalamu waliobobezi kutoka maeneo mbalimbali, utawezesha kubadilishana kwa taarifa na uzoefu ambao utatusaidia sisi kama serikali kuweza kusimamia vizuri mipango miji yetu, ili tuweze kuepukana na mambo kama mafuriko, tuweze kuepukana na Milipuko ya magonjwa ambayo inatokana na changamoto za kutokuwepo kwa huduma za jamii zinazoendana na ukuaji wa binadamu, ukuaji wa uwepo wingi wa watu mjini. Kwa hiyo sisi kama serikali kwa kweli tunashukuru kwamba mkutano kama huu umeweza kufanyika kwa sababu tunategemea knowledge kubwa zaidi ipatikane hapa, uzoefu mkubwa zaidi upatikane hapa, lakini pia hao wataalamu wanaopata training kupitia mradi huu wataendelea kuongeza nguvu kazi katika manispaa zetu zote. Unajua mipango miji inapangwa katika maeneo mbalimbali hapa nchini. Kwa hiyo tutakuwa na idadi kubwa ya ongezeko la wataalamu katika mipango miji yetu, lakini pili tutakuwa na ujuzi ambao nimeusema mzuri, lakini pia utatusaidia sisi kama serikali kuweka sera, sheria, kanuni na miongozo ambayo itawezesha sasa kuzuia ule uholela kwenye makazi ya kwenye miji, ili basi tunapoanza kusimamia vizuri ukuaji wa miji yetu tuweze kuwa na miji ambayo imepangika vizuri, ambayo inaweza pia kuendana na mabadiliko ya tabia nchi ambayo yanatokea, na tuwe na uwezo wa kusimamia sheria, taratibu, kanuni na miongozo iliyopo. Asante.
Asante sana. Mkutano kama ulivyosema ni mkubwa na sisi ni kama washiriki wa mradi maalum kabisa ambao unavishirikisha vyuo kadhaa kutoka Ubelgiji na vyuo vichache kutoka Tanzania na vingine kutoka nchi zingine kama Kongo na nadhani Burundi. Sasa sisi sehemu yetu kubwa hapa imekuwa ni kuratibu huu mkutano, na katika kuratibu kama mlivyoona kuna nchi kama 16 kutoka sehemu mbalimbali duniani ikiwepo Ulaya, Afrika na Asia. Na zote zimeshiriki katika hili. Sasa linakuja hili kwa sababu gani? Tunaona bado kuna maeneo yanapangwa na bado kuna matatizo katika maeneo yasiyopangwa na yanayopangwa. Sasa moja wapo ya kitu tunachokitegemea kutokana na hili ni ile kubadilishana uzoefu na kuangalia ubunifu mpya, na kuna tafiti ambazo tayari zishafanyika. Kwa hiyo kitakachofanyika sasa hivi ni kutoa majibu ya tafiti ambazo zimefanyika mpaka sasa. Mojawapo ya jambo ambalo naliona wataliangalia sana ni nasema Kiingereza data simulation, kwa sababu tumeshafanya tafiti miji inapangwa, lakini unakuta baadhi ya matatizo yako kwenye sehemu zilizopangwa. Kuna baadhi ya matatizo ambayo hayako kwenye sehemu ambazo hazijapangwa. Sasa kinachotakiwa ni kuangalia, tunataka unapopanga ujue huu mji katika miaka 50 ijayo ukoje. Ndio tunachotaka kufanya sasa, data simulation, kwamba wenzetu wa mipango miji wanapoamua kupanga wawe na knowledge ya miaka 50 ijayo kwamba hili jiji sasa litakuwaje. Hili ndio ni mojawapo ambalo mimi nalitegemea sana. Sasa hili litaenda mbele kwenye kubadilisha kitu kama sera zilizopo na ikiwezekana sheria za makazi ya watu. Kwa hiyo ndio naloliangalia. Tunaamini kwamba katika kupitia mradi huu, kama alivyosema Mheshimiwa Waziri, kuna training. Sasa training sisi peke yetu, sisi tu hapa kuna PhD 44, masters kama 30 hivi. Sasa hao wote hawa tunajua watakwenda kusaidia katika halmashauri na sehemu zingine zote ambazo zinahusika katika kuandaa makazi ya watu. Lingine ambalo litasaidia katika hili tunasema smart cities. Sasa smart cities sijui utasemaje, lakini labda majiji na miji inayoweza kuendeshwa kidijitali, kwamba unaweza ukatengeneza mji sasa vizuri sana kuliko hilo. Lingine litakalozungumzwa katika hili ni mambo ya usafiri katika miji, usafiri unaowezesha watu wote. Kumbukeni, kama mnakumbuka, tafiti zilizofanywa huko nyuma na Chuo Kikuu Ardhi ndizo zilipelekea kutengeneza hii BRT, ndizo zilipelekea kutengeneza hizi ring roads tunazoziona. Barabara mojawapo ni hii ya inayopita Madare kule na kwenda mpaka Ubungo, na inaenda kuconnect na ile barabara ya Mandela, zingine ile inayopita nani inatoka Mbezi kuelekea kule Makabe. Is it Makabe? Yes, mpaka inaenda kutokea mbele huko karibu na airport. Zile ni ring roads ambazo sisi tulizifanyia utafiti na tuliandika, alafu halmashauri ka adopt na serikali imeimplement.
Lingine ambalo tunajivunia sana sisi katika maonyesho ya mwaka fulani, sikumbuki, Sabasaba, tulisema kwamba tunahitaji kuwa na flyovers. Sasa muda umeiva, tuwe na flyovers. Ndio hizo zilizojengwa. Kwa hiyo sisi tukiangalia ni matokeo ya tafiti za wafanyakazi wetu, na hii inatupa faraja kubwa sana. Yako maeneo mengi ambazo sisi kama Chuo Kikuu Ardhi kupitia mradi huu na miradi mingine tunatekeleza miradi ya kimkakati ya serikali. Moja tu ambao ni mradi mkubwa sana, SGR, ambao tayari pamoja na mambo mengine ni kuangalia watu wanakaa wapi, SGR inapita wapi, itasaidiaje makazi ya watu, na yote tulifanya sisi katika planning hiyo. Halafu kupitisha maumeme makubwa makubwa, wanasema high tension transmission lines, kwa mfano kutoka Mbeya kufika Tunduma mpaka Sumbawanga kuelekea Mpanda na kwenda connect na ule wa Rusumo unaotokea Rusumo kuja hivi mpaka Nyakanazi na kuja Nyakanazi mpaka Geita. Sisi wenyewe tulifanya miradi ya gesi, sisi wenyewe ndio tulifanya hiyo. Lakini wakati huo tunatengeneza hii miradi yote, tunaangalia makazi ya watu. Sasa tuna data za namna ile, na sasa sisi tumeshiriki, lakini ni lazima tujue katika miaka mingi ijayo. Sasa hivi nimetamka miaka 50, lakini unaweza kuangalia hata miaka 80, hata miaka 100, kwamba wananchi wa Tanzania miradi yote ya kimkakati tunaitengeneza inatusaidia vipi wananchi, na hasa hasa hizi halmashauri zinajengewa vipi uwezo wa kufanya yote.
Tumedhamiria tunaboresha elimu yetu.